Unapokaa, unapolala, unapoamka, focus na Yesu, mtafakari Mungu, mtafakari Kristo, tafakari neno lake, focus na Yesu. Narudia tena. Haleluya. Naomba ufungue kitabu cha Mithali 3 mstari wa kwanza na wa pili, wa tatu na wa nne, 5 na 6.
Mithali sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza inasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Na rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako.
Haleluya.
Amen.
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. My son, do not forget my law, but let your heart keep my commands, for length of days and long life and peace they will add to you. Anasema tusisahau sheria. Whoever was reading this, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza tukawa tunahangaikia maisha yetu, tunasumbuka na vitu vingi, tunatafuta kufanikiwa katika vingi, lakini nilipokuwa nasoma hii mistari nikaja nikagundua kwamba kuna neno la Mungu linasema kwamba wengi wanaangamia kwa kosa nini?
Maarifa.
Kama sheria ukiishika na kutokuisahau, alafu ziko amri ambazo zimewekwa nazo ukaziweka ndani ya moyo wako, maanake unapoziweka ndani ya moyo wako unatafuta kuziishi, kwamba zitakuongezea wingi wa siku na amani. Wengi ndio tunatafuta amani, si ndio?
Yes.
Na wakati mwingine tunamwambia Bwana nipe amani, Bwana nipe uzima, lakini Bwana anachotuambia law, sheria ikae wapi? Tusisahau ziko taratibu na kanuni ambazo ameziweka Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako maagizo ambayo Mungu anatupa kila inapoitwa leo. Tusiposahau hizo kanuni na sheria za Mungu na tukishika kwa mioyo yetu yale maagizo anayotuagiza Mungu kila inapoitwa leo, ipo hakika ya sisi kuishi muda mrefu na kuwa na muda kwenye maisha yetu wenye amani siku zote na uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaja kugundua kwamba unajua tunaomba, yani watakatifu tunaomba sana. We pray a lot. Lakini pia kuomba pasipo ufahamu, ndio maana yani kuna vitu tunaomba hatuoni matokeo, hatuoni mabadiliko. Lakini kumbe kuna kodi ambazo Mungu ameziweka, tukiweza kuzijua hizo kodi, maombi yetu yatapungua sana. Kumbe sina haja ya saa zingine ya kumwambia Mungu nipe amani. Kumbe kuna wakati sihitaji kumwambia Mungu naomba uzima. Kumbe nahitaji kujua sheria ya Mungu, nahitaji kushika kwa moyo wangu maagizo ya zile amri za Mungu. Yesu kuna mara akasema kwamba amri, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hizi amri ni amri kuu. Na ukiangalia zile amri 10 ambazo alitoa Musa, Yesu akasema mimi sijaja kubatilisha manabii na Torati, nimekuja kuikamilisha. Yesu alipokuja akaja na neema kwenye maisha yetu, lakini kwamba ni neema haimaanishi kwamba hatuishi pasipo kumsikiliza Mungu na kufuata kila anachoagiza kila inapoitwa leo. Haleluya.
Amen.
Kwa siri ya sisi kufanikiwa, siri ya sisi kuwa na amani, siri ya sisi kuwa na maisha marefu hapa duniani, sheria ya Mungu. Mwingine anaweza kanipiga mawe akasema kwamba ni agano la kale, sheria, sheria, agano jipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sheria ya Roho. Oh, kumbe Biblia hii, maandiko haya yanazo sheria za Mungu. Watakatifu wengi hatujisumbui kutafuta kujua nini kimejificha ndani humu kinachozungumza kuhusiana na Mungu anavyotaka tuishi kama watakatifu wake. Tukiweza kujua basi narudia tena kwamba kuna maombi mengi yatapungua kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vingi vitaanza kuonekana, kutokea, vitaanza, nasema kwa Kiingereza sema to manifest. Mstari wa 3 anasema kwamba rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Ziandike kwenye kibao cha moyo wako. Alafu unajua nini kitatokea? Hebu soma mstari wa 4.
Mithali sura ya 3:4 itasoma, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu.
Nilipokuwa nasoma haya maandiko yalinipa kufikiri mara mbili mbili na kuwaza, kumbe mimi kibali ninachokitafuta ni Mbele za Mungu na mbele za wanadamu, kuna kitu ambacho nahitaji kuwa nacho, ni rehema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nizitafute hizo rehema za Mungu, nitafute kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunahitaji vitu viwili ili tuweze kuwa na kibali. Tunahitaji vitu viwili ili tuweze kuwa na akili nzuri, rehema na kweli. Kuna mambo mengi, niamini mimi, yamefungwa kwenye maisha yetu, tunaona hayaendi, lakini siku Mungu akiachilia rehema zake kwenye maisha yetu, alafu akatufunulia tukaijua kweli yake, kuna mambo mengi sana yatakuwa mepesi kwetu. Haleluya. Mstari wa 5 anasema kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako. Wangapi wamewahi kumwambia Mungu unaomba afya njema? Key au msingi wa wewe kuwa na afya, msingi wa wewe kupata mwelekeo kwenye njia yako, msingi wa wewe kuwa na afya mifupani mwako ni kumtumaini na Bwana kwa moyo wako wote, na sio kutegemea akili zako. Kumkiri yeye katika njia zako zote, naye atanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni mwako mwenyewe. Fear the Lord. Mhofu Mungu, mche Mungu, jiepushe na uovu, itakuwa ni afya. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo mengi ambayo yanaonekana kwetu kupungua, lakini ni vile tu pia tunapungua katika hekima za Mungu, tunapungua katika kumwelewa Mungu, yani katika understanding, uelewa juu ya Mungu wetu. Haleluya. Siku tukipata uelewa zaidi kuhusiana na Mungu wetu, mambo mengi yatakuwa mepesi. Haleluya.
Amen.
Maisha unayoyapitia au seasons ambazo unazipitia, majira ambayo uko wewe unayoyapitia, ukiwa na uelewa juu ya Mungu na ufahamu juu ya Mungu, basi ni rahisi kupata ufunuo kutoka kwa Mungu juu ya kile kinachoendelea kwenye maisha yako, na ukijua inakurahisishia wewe katika kutembea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta roho yako, nafsi yako ziwe na muunganiko zaidi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kuwaza kwamba sijui kodi ya nyumba, sijui vitu gani, hivyo tuachane navyo kwanza. Haleluya. Ukimpata Mungu umempata yote. Kwa lugha nyepesi niseme, tafuta kuimarisha zaidi mahusiano yako wewe na Mungu. Tafuta kuwa karibu zaidi, kuwa na shauku na kutamani zaidi kuwa karibu zaidi na Mungu. Tumia muda wako mrefu kuzitaka rehema za Mungu. Ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii. Rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Kwa kila kukikucha asubuhi zipo rehema za Mungu kwa ajili yangu mimi na wewe. Ni yako mengi sana ambayo yanaendelea kwenye maisha yetu, na sio kwamba sisi ni wakamilifu, tumepungua katika mengi sana, lakini kwa sababu ya huruma za Mungu hatuangamii, na kila inapoitwa leo anaachilia rehema kwa ajili yetu sisi. Na tutumie opportunity ya kunyenyekea mbele za Mungu, kutafuta uso wake ili tuweze kukutana na yeye na aweze kutujulisha na kutuonyesha na kutuongoza katika mapenzi yake.